Wapendwa, sisi tulio wanadamu ambao tumetoka mavumbini na tutarudi tena mavumbini. Kristo, leo ni siku ya pekee, siku ambayo tunaanza safari ya kiroho tukitafakari mambo makubwa. Lakini vizuri kuielewa historia ya siku hii. Natambua wazi kuwa teolojia nyingi tunazifahamu ambazo tumehubiriwa na kuambiwa mara kadhaa, lakini vizuri kuielewa siku hii ya Jumatano ya Majivu. Siku ya Jumatano ya Majivu ndiyo siku ya kwanza ya mfungo wetu wa Kwaresma. Ni kipindi cha toba, ni kipindi cha uongofu wa ndani na wala sio nje. Hiki kipindi tunaalikwa kwa namna ya pekee kujipatanisha na Mungu na wenzetu, ambayo tunaanza na siku hii ya Jumatano ya Majivu. Siku hii inaitwa Jumatano ya Majivu kutokana na uhalisia wake kwa ajili ya tendo ambalo linafanyika katika siku hii ya leo, yaani kupakwa majivu, ambayo yenyewe yana ishara ya unyenyekevu kama tunavyosoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 19, pale ambapo wazee wetu walipotenda makosa, Adamu na Eva, na walipojitokeza mbele ya uso wa Mungu, Mungu aliwagawia zawadi iliyotokana na makosa yao, na mwishoni kabisa mwa zawadi hiyo basi aliwaambia maneno haya, na nukuu, "Wewe u mavumbi na mavumbini utarudi." Mwisho wa kunukuu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 19. Lakini pia siku ya Jumatano ya Majivu ina ishara nyingine ya toba na majuto ya kweli ya ndani, kama tunavyosoma katika kitabu cha Ayubu sura ya 42 aya ya 6. Mwishoni kabisa mwa kitabu hiki cha Ayubu, baada ya mambo yote, Ayubu anakiri na kusema wazi mbele ya wote akisema kuwa, na nukuu, "Kwa sababu hiyo najichukia nafsi yangu na kutubu katika mavumbi na majivu." Mwisho wa kunukuu. Ayubu 42 mstari wa 6. Haya yote yanaonyesha jinsi ambavyo katika Agano la Kale waliyatumia, walithamini na waliona thamani ya majivu. Nayo Nabii Yona katika sura ile ya 3 aya ya 6 anasema, na nukuu, anasema kuwa kwa mahubiri ya Yona, mfalme wa Ninawi akatoka katika kiti chake cha enzi na akavua vazi lake la kifahari, akavaa nguo za magunia na kujipaka majivu. Yote yanaendelea kutupa historia na mwangaza juu ya thamani ya majivu yalivyotumika enzi za Agano la Kale na hata nyakati zetu pia. Hii leo Jumatano ya Majivu ilianza kutumika au kuitwa rasmi kwa jina hili kama Jumatano ya Majivu mwaka 1091, na aliyeitisha alikuwa ni Baba Papa Urbano wa Pili, ambaye katika mtaguso wa Benevento aliamuru wazi kuongeza thamani na uzito wa kipindi hiki cha Kwaresma. Ni wazi kuwa mfungo ulikuwa unafanyika, na kabla ya hapo basi ulitambulika tu kama mfungo, watu walikuwa wanafunga.
Lakini yeye aliweka rasmi siku ya Jumatano ya Majivu na kuanza ibada ya pekee katika kipindi hiki. Kwa sababu hiyo, majivu yanayotumika siku hiyo ni matawi ambayo yalitumika katika Dominika ya Matawi iliyopita, na sio kila tawi, ni matawi yaliyobarikiwa. Hayo ndio yanayopaswa kutumika majivu yake kuwapaka watu kwa kuwakumbusha kuwa thamani ya maisha yao kama Wakristo, lakini na kuwakumbusha kuwa wametoka wapi na watarudi wapi. Mwanadamu anapoishi na kupumua na kufanya kazi zake, wakati mwingine tunajisahau. Ndio maana Mama Kanisa ametuwekea siku hii maalum na ya pekee ya kutukumbusha kuwa sisi tulitokana na udongo na tutarudi huko huko udongoni baada ya maisha yetu ya hapa duniani. Kwa hiyo pia anatukumbusha pia ushindi wa mwanadamu dhidi ya dhambi. Sasa tunafunga nini katika kipindi hiki? Sheria ya kanisa iko bayana juu ya jambo hili kuwa tunafunga chakula ili kupata muda zaidi wa kutafakari zaidi maisha yetu na mahusiano yetu na Mungu. Kwa hiyo cha kwanza ni hicho, lazima tufunge chakula. Lakini kile tunachokifunga sasa ni vizuri kugeukia upande wa pili, kuwa na moyo wa ukarimu kwa ndugu zetu wenye shida. Na katika hilo, kwa ishara hiyo ya majivu ambayo yametokana na mitende tunayopakwa, yanatukumbusha pia thamani ya kuwaangalia wanadamu wenzetu ambao wapo katika mahangaiko. Na nilisema wazi kuwa ni mitende. Siku hizi kuna teolojia nyingi zinazaliwa. Hivi karibuni tu nimesikia kuwa kuna baadhi yetu wamepeleka vitabu vilivyochakaa, Tafakari Nasi, na vitabu vingine kwa paroko mmoja ili viende vikachomwe na majivu yake yatumike leo kupakwa waamini. Si kweli. Hiyo sio teolojia ya Kanisa Katoliki. Kanisa Katoliki bado tunasisitiza tunatumia majivu yaliyotokana na matawi yaliyotumika katika Dominika ya Matawi. Kwa wale wote au wote ambao mna teolojia zingine au umevuviwa tu na wewe na teolojia yako, uwe mkarimu, mpole na mnyenyekevu, fuata mafundisho ya kanisa. Usitengeneze kanisa jipya ndani ya kanisa hili. Kama unataka unaweza kutengeneza lingine, lakini sio hapa. Kwa hiyo hatutumii vitabu wala hatutumii shajara ili kupata majivu ya kupakwa leo. Tunatumia miti ya mitende ambayo tulitumia. La pili tunaloliangalia katika siku hii ya leo ni kujikatalia. Sisi ipo tofauti kati ya kufunga na kujikatalia. Tunafunga chakula, tunajikatalia vitu mbalimbali. Sasa hapa ndo wanakuja wale watu wanasema kuwa mimi najikatalia kuvuta sigara, najikatalia pombe, najikatalia nyama. Haya ni kujikatalia. Lakini kufunga, tunafunga chakula. Na sheria ya kanisa iko wazi, kufunga chakula ni siku ya Jumatano ya Majivu na Ijumaa Kuu. Hizi zimewekwa bayana. Tuna tofauti ya uelewa na mafundisho ambayo yasiyo sahihi. Wapo wanaosema hivi kuwa ile sheria inasema hivi kuwa funga siku ya Jumatano ya Majivu, usile nyama siku ya Ijumaa Kuu. Kwa hiyo wapo wanaosema hivi kuwa Jumatano ya Majivu ni kufunga, alafu Ijumaa unaruhusiwa kula lakini usile nyama. Si kweli. Fundisho ni hili, unafunga chakula na vyote Jumatano na unafunga chakula na vingine Ijumaa Kuu. Ili naomba muelewe. Na wale wote mliopinda katika hili siku hii ya leo mrudi.
Ndio hiyo sababu sasa ya kurudi kutubu na kumrudia Mungu. Kwa hiyo ni wakati pia wa kuonyesha kujikatalia mambo mbalimbali ya starehe na anasa ambayo tunakutana nayo au tumeyazoea katika maisha yetu. Sio lazima sana katika maisha yetu, lakini tumeyazoea haya mambo haya. Kwa hiyo tunapaswa kipindi hiki kujikatalia, na sababu na yenyewe kujikatalia ni hiyo hiyo, kujiweka karibu zaidi na Mungu, kutafakari juu ya maisha yetu. Sasa mtu hawezi kusema kuwa, na si kweli, haturuhusu kabisa mtu kusema kuwa mimi nafunga dhambi. Dhambi haifungwi. Dhambi, ndugu zangu, inaachwa, sio inafungwa. Tukiruhusu hapa watu waseme kwa haya, wewe funga dhambi, mfungo ukiisha anafanya nini huyu mtu? Anarudia tena ile dhambi. Dhambi inaachwa, haifungwi. Kwa hiyo wale wote ambao tunasemaga hivi, mimi nimefunga dhambi hii, nimefunga ile, tuache hizo dhambi hizo. Mungu hazitaki na hazipendi. Hayo ni mazoea mabaya. Lakini katika kipindi hiki tusifunge kutenda matendo mema. Na hayo hasa ndio yanatuita na kutualika kweli kuyafanya katika kipindi hiki. Matendo mema. Tusifunge kufanya upendo au ukarimu kwa wenzetu. Tusifunge kufanya kutoa, kuwa na huruma au kufanya matendo ya huruma kwa wenzetu. Tunatambua wazi kuwa kuna matendo yale ya huruma ya kimwili na ya kiroho. Hayo sasa sio wakati wa kuyafunga, ndio wakati wa kuyafanya, ni wakati wa kuwajali wenzetu kwa karibu zaidi. Tusifunge kufanya kazi. Tunasema hivi kuwa mimi nipo mfungo wa Kwaresma, sasa sina nguvu, siwezi kuendelea na kazi. Funga yako haina maana. Huu ndio wakati wa kufanya kazi zaidi kuliko wakati mwingine. Ni wakati wa kuwajibika zaidi. Usiseme hivi kwa sasa mimi naacha kwa sababu nimefunga, siendi kazini. Utafukuzwa kazi. Tujitahidi kuwa waaminifu. Kama unafikiri kuwa kufunga kutakufanya usifanye kazi, usifunge. Na nitawaeleza baadaye kuwa wakina nani wanapaswa kufunga na wakina nani hawapaswi kufunga kwa lazima. Alafu wengine watafunga kwa hiari wakiamua. Sheria ya kanisa namba 1249 mpaka 1253 inatupa ufafanuzi juu ya habari ya kufunga. Kufunga ni lazima Jumatano ya Majivu na Ijumaa Kuu. Sheria hizi ukienda kusoma utazikuta hizo zinabainisha mambo hayo. Lakini pia imeeleza juu ya umri wa kufunga. Anayepaswa kufunga ni kuanzia mwenye kwa lazima hii sasa. Anayefunga kwa lazima ni yeyote mwenye umri kuanzia miaka 18 mpaka umri wa miaka 60. Hawa lazima kufunga kwa lazima. Kama upo kwenye kundi hilo na hujafunga, wewe tayari tafuta sehemu ya kwenda kujipatanisha na Mungu, kwa sababu ni kosa. Unapaswa kufunga kama una 18 mpaka 60. Na namna ya kufunga ni walau kwa siku nzima. Ukiweza kufunga siku nzima bila kufanya chochote, nzuri zaidi. Lakini kwa sababu ya mahangaiko ya miili yetu, basi ukipata walau mlo mmoja ndani ya masaa 24 hayo na yenyewe ni sawa, lakini isiwe zaidi sana. Zaidi sana ukikaukiwa sana na koo lako na sauti haitoki, basi unachukua maji kidogo unamimina. Sasa usije ukawa unakunywa maji tu, unajimiminia tu maji, unajimiminia maji, unasema hivi kwa mimi nimefunga. Hiyo na yenyewe sio funga ya mtindo huo ambayo tunaielezea. Na wafuatao sasa hawa si lazima kufunga. Yaani si lazima kufunga. Kama watafunga, watafunga kwa hiari yao. Wanawake wote ambao ni wajawazito. Wajawazito nyie hamna sababu ya kufunga, kwa sababu usije ukafunga ukatusababishia madhara kwa kile kiumbe kilichomo ndani. Wewe usifunge, wewe endelea. Lakini kama utafunga kwa hiari yako, utajua wewe mwenyewe utafanya nini. Wote na wale wote wanaonyonyesha, hawa na wenyewe wanapewa msamaha wa kufunga ili wawe huru zaidi, wapatie chakula. Ukifunga sasa, usipokula utakosa chakula cha kumlisha huyo ambaye yuko chini ya umri wa miaka 18, na yeye mwenyewe hana ulazima wa kufunga, hayupo katika kundi hilo. Sasa utafanyaje hapo? Utapata shida kidogo. Lakini pia wenye umri wa miaka 16 kushuka chini, yani wale 17, 16 mpaka 14, hawa wana ulazima wa kujikatalia kitu, lakini sio kufunga. Wana ulazima wa kujikatalia kitu fulani, lakini sio kufunga. Wale wote wenye umri wa kuanzia miaka 60 na kuendelea hawana ulazima wa kufunga. Hawa wanapewa uhuru binafsi. Ukipenda funga kama una nguvu za kutosha, kama huna usifunge. Wagonjwa na wanaotumia dawa kali hawaruhusiwi hawa kufunga, kwa sababu dawa zitahitaji zifanye kazi vizuri zinapokumbana na mtu awe na nguvu, awe na chakula. Kwa hiyo hawa hawaruhusiwi kufunga. Lakini pia wanaofanya kazi ngumu na wale wanaopasua mbao, makazi yale magumu magumu ambayo wanatumia nguvu kubwa, ambazo ni lazima katika kipindi hiki wazifanye, vinginevyo mambo hayawezi kwenda. Basi hawa na wenyewe wanapewa excuse ya kufunga. Sasa useme wewe mamalishe, unasema kwa mimi kazi yangu ngumu kwa sababu nainua masufuria, mimi mamalishe. Wewe funga. Na wale wengine ambao wanafunzi ambao wanajiandaa kabisa na mitihani yao, wanahitaji nguvu nyingi katika kusoma, na ili wahitaji nguvu nyingi ni lazima wale. Sasa tuwezi kusema hawa wataharibikiwa katika mitihani yao. Hawa wana excuse, wanasamehewa kufunga. Lakini sisi wengine basi kama tupo katika barabara hiyo ya 18 mpaka 60 tufunge, na hatuna shida yoyote kati ya hizi ambazo zimeelezwa hapa na Mama Kanisa. Lakini pia kipindi hiki kimedokeza, na hasa katika Injili, mambo matatu makubwa ambayo ndio moyo wa kipindi cha Kwaresma, ambayo ni kutoa sadaka, kusali na kufanya matendo ya huruma. Kufunga, yani unapofunga sasa unafanya matendo ya huruma. Kila unachokifunga unakifanyia matendo ya huruma. Sasa ni lazima tuone wazi kuwa turekebishe mambo yetu. Kwaresima ya mwaka huu isiwe Kwaresima ya mazoea. Tumezoea Kwaresima hizi zinakuwa Kwaresima za mazoea wakati mwingine. Hatuzami ndani, hatutafakari, na tunashangaa tu kuwa baada ya Jumatano ya Majivu tunakutana tena hapa siku ya Ijumaa Kuu, baadaye Pasaka imeingia. Tufanyie kazi mwaka huu. Je, mimi kweli nasali? Tusali kweli. Njia ya msalaba, kwenye jumuiya, misa takatifu, kuabudu Yesu Ekaristi. Twende tukasali kipindi hiki. Sisemi kuwa nyakati zingine tusisali, lakini kwa kipindi hiki tusali zaidi ili tujiweke katika nafasi nzuri zaidi. Lakini pia hilo la kutoa sadaka, tutoe sadaka zaidi kipindi hiki, kwa sababu ndio Mama Kanisa anatuhimiza na kutusisitiza, na katika hicho ambacho tunakitoa kitawagusa pia wahitaji na wenye shida mbalimbali. Hizo zitawagusa tu kwa sadaka zetu sisi ambazo tunazitoa. Na kwa sababu unafunga, unayo nafasi ya kutoa sadaka. Kile ambacho umefunga unakitolea kwa ajili ya wengine. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie neema na baraka ya kutosha katika safari hii ya mfungo wa Kwaresma. Tukutane na wenzetu wengi wema na watakatifu katika barabara hii ya Kwaresma tunayoipita mwaka huu. Kwaresma ya mwaka huu tunakaribiana kabisa na kufunga pamoja na ndugu zetu Waislamu.
Sasa tuombeane Katoliki, Wakristu na Waislamu wote tukutane katika barabara ya mfungo. Lakini tunapokutana katika barabara hii ya mfungo, tupendane, tuheshimiane, tuthaminiane, tujaliane. Kila mmoja amchukulie mwenzake muhimu zaidi kuliko yeye, na hivi tunaweza tukafanikiwa kufikia malengo yetu. Tuwaombe sana. Najua viongozi wetu mara nyingi wamesisitiza na kuhimiza wazi kuwa kipindi hiki sio kipindi cha kupandisha bei za vyakula. Ingekuwa ni kipindi cha kushusha bei za vyakula ili kuwapa watu fursa nzuri ya kufanya mfungo wao mzuri na mtakatifu. Lakini miaka yote tumeshuhudia mabadiliko makubwa ya bei za vyakula katika kipindi hiki cha mfungo. Niwaombe humu kati yetu tutakuwemo wafanyabiashara, wewe usipandishe biashara yako. Hata kama wengine wanapandisha, wewe usipandishe, ili na wewe uingie katika barabara hiyo ya mfungo. Utakapopandisha bidhaa za vyakula ambavyo watu watapaswa kununua ili ziwasaidie katika mfungo wao, wewe funga yako haina maana. Yaani huna maana, na sala zako hazina maana, na sadaka zako hazina maana pia. Kwa hiyo tuwaombe na kuwahimiza ndugu zetu wote wafanya biashara kuwa wema na wakarimu katika kipindi hiki, kuingia katika barabara hiyo. Na tunapoendelea kufunga, tujikumbuke kuliombea taifa letu, tuombee kanisa letu, tuombee familia zetu, tuombee pia na watoto wetu na vijana wetu, ili wakawa waaminifu katika maisha haya ya imani ambayo tunaishi. Tumsifu Yesu Kristo.